Unajua, wakati Nebukadnezaru alipokaa chini na kupanga kuangamiza watumishi wa Mungu, naye Mungu wa mbinguni akaita baraza la dharura. Akaita haraka, I need the excom. Nataka excom wakuje haraka. Roho Mtakatifu na Yesu wakakusanyika pale, na Baba akasema ya kwamba sasa pale duniani Babeli kuna hali ya hatari. Wale tuliowatuma mabalozi wa karibu kuangamizwa katika tanuru la moto. Tunahitaji mmoja aende akawa aokoe. Na nafikiri hata malaika Gabrieli alikuwa pale na akajitokeza akasema mimi nitaenda tena kwa mwendo wa kasi. Akaulizwa utachukua muda gani? Akasema sekunde moja nitakuwa pale kwa moto. Akaambiwa pana, huwezi ukaenda. One second is too long. Yesu akajitolea akasema mimi nitaenda kuwaokoa wale vijana wetu watatu. Na neno linasema ya kwamba basi Yesu alipoulizwa akaulizwa wewe utachukua muda gani? Akasema I am already in the fire. Niko ndani ya moto. Mimi sichukui muda, mimi ninawangojea kwa moto. Rafiki msikilizaji, wakati unaposikia unaenda kwa hatari usiogope. Kama ni kwa sababu ya neno la Bwana, enenda huko kwa sababu alikutangulia mbele. Anasema nilikutangulia kwa shida, nilikutangulia kwa njaa, nilikutangulia kwa matatizo, niko pale, usiniaibishe. Hebu imagine kama wangekataa, kama wangeogopa. Neno linasema walipoingia pale ndani, basi wamesimama. Walirushwa wakaangushwa, sasa wamesimama. Walirushwa wamefungwa, wamefunguliwa. Walirushwa wachomeke, moto haumafanyi madhara yoyote, na wanaongea na Yesu.